Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa ambapo kinaangalia fursa za uwekezaji maeneo mbalimbali. Wakati mwingine tunakuwa site, lakini wakati mwingine tunakuwa ndani. Tuangazie kwenye masuala ya upikaji, nini ambacho kinaendelea kwenye Wekeza Tanzania hii leo, mtazamaji wa TBC1, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank, tumeweza kufika mkoani Geita, mkoa wa dhahabu, ambapo mtazamaji wa TBC1 tutaangazia miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani akiongoza serikali ya awamu ya sita kwenye swala zima la uwekezaji. Wenyewe Geita wanasema miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan hakuna kilichosimama. Wekeza Tanzania tunataka kuangazia kwenye uwekezaji, hali iko vipi katika miaka hii miwili? Mtazamaji wa TBC1, na kukaribisha sana tuambatane pamoja ili tuweze kuzungumza na watendaji wa mkoa huu waweze kutueleza katika miaka hii miwili nini ambacho kimefanyika kwenye swala zima la uwekezaji. Lakini jambo lingine ambalo limevutia Wekeza Tanzania kuja kuangazia mkoani Geita miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kukabidhiwa au kusainiana makubaliano ya fedha za kurudisha kwa jamii kutoka kwenye kampuni ya madini ya Geita Gold Mine ambao wametoa shilingi bilioni 18 na miongoni mwa fedha hizo zitatumika kwenye uwekezaji wa viwanda. Nataka nao tuangazie ni kwa kiasi gani viwanda hivyo ambavyo vitawekezwa, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, vitasaidia kwenye swala zima la uwekezaji, lakini vitasaidia katika swala zima la kuinua uchumi wa wananchi, na hii ndio lengo la Wekeza Tanzania. Tuanze kuongea sasa na mtendaji mmoja baada ya mwingine. Kwa hivi sasa ninaye mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ambaye tutazungumzia miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uwekezaji Geita kunani. Geita nyewe mnasema miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan hakuna kilichosimama kwenye uwekezaji, hilo nalo likoje?
Katika kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari, rais wa awamu ya sita, hakuna kilichosimama. Wakati anaingia madarakani, kiwanda chetu cha kuongeza thamani cha madini Geita Gold Refinery kinachoongozwa na mwanamama mashuhuri na shupavu Mama Masasi kilikuwa kijaanza kufanya kazi. Kulikuwa na bado na changamoto nyingi, lakini alivyoingia aliweka msukumo, akaelekeza serikali ihakikishe inapeleka umeme wa kutosha, ipeleke barabara ya kutosha, ipeleke maji ya kutosha na imwezeshe kujenga mazingira mazuri. Tunavyozungumza hivi, hakuwa na eneo la kununulia dhahabu kwenye soko letu kuu la madini. Halmashauri yetu ya mji wa Geita, viongozi wetu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na mbunge pamoja na usimamizi wa mheshimiwa mkuu wa wilaya walimtengea eneo wakampa bure akajenga, ili sasa akishakamilisha ujenzi atumie fursa ile kununua, lakini pia atumie fursa hiyo kwa ajili ya kulipa kodi za serikali. Lakini la pili, hapakuwa na uwezo wa kuchakata na kuongeza thamani dhahabu yetu kwa sababu bado ile mifumo ya upatikanaji wa dhahabu ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwa wale ambao wamewawezesha wachimbaji wadogo. Sasa serikali inakuja na utaratibu mzuri kwamba mchimbaji ambaye anahangaika mahala pa kuchimba anahitaji utafiti, anahitaji vifaa vya kumsaidia achimbe. Serikali kupitia STAMICO inakuja na utaratibu wa kuwezesha. Imenunua mitambo mingi mizuri ya kuwasaidia kufanya utafiti, lakini pia imenunua mitambo mingi mizuri ya kufanya uchimbaji. Kwa hiyo mchimbaji mdogo na wakati na mkubwa hatakuwa na sababu kwa nini akauze tena kwa dila, ambako kodi ya serikali kwa maana ya royalty ukienda kwa dila ni 6% na kodi ya kuprocess ni 1%. Kwa hiyo muuzaji anatakiwa kulipa kodi ya serikali 7%, lakini akienda kwenye kiwanda cha Geita Refinery Gold anakwenda kulipa 4%. Maana yake ni mazingira mazuri ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyatengeneza. Ndio maana tunaona sasa hivi uzalishaji wa dhahabu umeongezeka, wananchi wetu kujenga kacha ya kupata fedha na kuzifanyia saving Sasa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hakuna kilichosimama kwenye swala zima la uwekezaji.
Hapo hapo kwenye GGR, kwa sababu ndio kama tuseme inawauza sasa hivi na pia ni kiwanda ambacho kwa uwezo wake ni kikubwa barani Afrika. Unawaambieje Watanzania lakini watu wengine, je, dhahabu yetu imeshaanza kuongezwa thamani tayari?
Oh, sana imeshaanza kuongeza thamani. Kiwanda kile ni kikubwa, kinaweza kuprocess zaidi ya kilo 200 kwa saa. Maana yake kwa siku unaweza ukitumia masaa 8, maana yake ni kilo 1600 sawa na tani 16. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana. Ni kiwanda kikubwa sana. Sawa na tani 1.6. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana. Na tayari kiwanda kimeshaanza kazi ya kuchakata. Kwa hiyo ni wasihi tu wawekezaji wa ndani, wawekezaji wakubwa, wawekezaji wa kati na wawekezaji wa nje. Hakuna sababu kwa nini wanasafirisha dhahabu ikiwa ghafi. Kwa sababu wanapoongeza thamani, kwanza dhahabu yetu inapata thamani kubwa na serikali itapata mapato makubwa. Lakini la pili, serikali inaweza sasa kuwa na uwezo wa kupata ajira kwa watu wake. Lakini la tatu, yako madini mengine kama silver, shaba, kopa zinapatikana kwenye yale madini. Kwa ukiingiza kwenye lile tanuru la kuprocess, kuongeza thamani, kurefine ile gold, una separate madini ambayo hayafanani na gold, unakwenda ndio kwenye 99.999 kwa pure ni gold. Sasa yale madini mengine yanayobaki inaiwezesha mwenye kiwanda, mwenye madini na serikali kuweza kuuza madini hayo mengine yakaongeza mapato yetu kama serikali.
Sawa sawa. Tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la madini, nyie ndio mnaongoza mkoa wa Geita hapa nchini na pia mnachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa kutokana na uzalishaji mkubwa wa madini ambao unafanyika. Tuende sasa kwenye kampuni ambazo zinarudisha kwa jamii. Nimeona Geita Gold Mine katika mojawapo wamewapa bilioni 18 kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, lakini kikubwa mmeenda kwenye uwekezaji vipia. Hilo likoje kutumia zile fedha kwa ajili ya uwekezaji na kwenye sekta ipi mkiwa mnatarajia nini?
Mimi nasema tu kwamba Geita Gold Refinery ni moja ya taswira na muonekano wetu, lakini Geita Gold Mine ni moja ya kampuni kubwa sana duniani. Katika kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wamezalisha kilo 35,000 sawa na tani 35. Ni dhahabu ambayo uwezo wake unafikia thamani ya zaidi ya trilioni 3.5. Kwa hiyo ni fedha ambazo zimeingia kwenye nchi yetu na ni fedha ambazo kupitia transaction hiyo serikali imepata mapato. Sasa unapokuwa na migodi mikubwa kama hii, inatakiwa ijenge mahusiano mazuri na jamii wanaoizunguka. Geita Gold Mine ni watu ambao wanajitambua, ni taasisi na ni kampuni kubwa ambayo ina watu ambao wana nafsi zinazowajibika kwa jamii. Sio kwa sababu wanataka waonekane wema kwa jamii, lakini nafsi zao zinaamini kwamba tunafaidika kwa sababu ya Watanzania na jamii iliyoko hapa waliyajenga haya mazingira mazuri ya kuja kuwekeza sisi. Kwa mwaka jana tulikuwa na bilioni 9.2 na mchakato haukukamilika kwa wakati. Tangu nilivyokuja mwezi wa 8 nilikuta mchakato haujakamilika. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba fedha za mwaka jana bilioni 9.2 na fedha za mwaka huu wa fedha bilioni 9.2, total bilioni 18 tuzitengenezee programu ya mwaka mmoja ili zikamilike utekelezwaji wake ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunashukuru na kufarijika kwa sababu wataenda sasa kuchangia na kuongeza jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwenye sekta ya elimu, wanakwenda kuwekeza kwa kiwango kikubwa kwenye miundombinu kama barabara, tunaenda kujenga karibia kilomita 3 za lami na tutaweka na taa. Kwenye michezo tunaenda kukamilisha uwanja wa mpira, tutaweka na taa za usiku, watu waje wacheze usiku. Kwenye afya tunaenda kukamilisha vituo vya afya viko zaidi ya 18. Kwenye zahanati tunaenda kukamilisha zahanati zaidi ya 20. Kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tunavyo vikundi vyetu vya vijana na wanawake wanafanya swala zima la uongezaji wa thamani kwenye mazao ya mpunga na mazao ya alizeti, na wenyewe wanaenda kuwezeshwa ili mashine na mitambo waliopewa iweze kupata malighafi itakayosaidia kuongeza thamani.
Hapo hapo sasa ndio twende kwenye uwekezaji hasa kwenye viwanda hivi vya kuongeza thamani, mpunga pamoja na alizeti. Tunapambana kuondoa changamoto ya mafuta pia na mchele pia. Hii mtaitanua kwa kiasi gani sasa kwa ajili ya kutoa ajira lakini pia kuondoa changamoto hizo?
Kwanza niseme tu kwamba mwaka huu tulionao GGM, ukiacha swala la kuwawezesha wale wananchi ambao wanafanya hiyo shughuli, wamewaletea kilo mbegu, kilo za alizeti, kilo 23,000.
Sawa na tani 23. Mbegu hizo zimesambazwa kwa wakulima wetu. Lengo letu sasa ni kwamba wakulima walime kisasa, serikali inawaletea pembejeo zenye ruzuku, waongeze uzalishaji, anzeni tuweze kufikisha kwenye kiwanda, kiwanda kiongeze thamani na tupunguze uagizaji wa mafuta kutoka nje.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miongoni mwa eneo lingine ambalo mnalo hivi sasa na ni juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kufungua soko la Uarabuni kwenye swala zima la nyama. Mna machinjio ya kisasa ya Mpomvu. Watanzania wangependa kufahamu kwanza yale machinjio yameanza kazi na je, mmeshaanza kupata tenda za kupeleka nyama nje ya nchi?
Kwanza niseme tu kwa Mheshimiwa Rais alipokuja mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 15, tulimpa taarifa ya kiwanda kile kwamba tunamshukuru. Wakati anaingia madarakani kilikuwa kama 60%, lakini ndani ya miezi miwili akatuletea fedha zaidi ya bilioni 6, tumelipa madeni yote, kiwanda kimekamilika na sasa tunayo furaha kusema kwamba kiwanda kinafanya kazi. Kwa hiyo wafugaji wetu sasa wana fursa na uhakika wa soko, kwa sababu kile kiwanda kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 200 kwa siku moja, kina uwezo wa kuprocess mbuzi mpaka 500, kondoo mpaka 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hakuna sababu sasa mfugaji kulanguliwa mifugo yake kwa sababu hana soko. Kwa hiyo ni wakati wa kujipanga, kwanza kupata mbegu za kisasa kwa ajili ya ufugaji bora, kupata malisho bora kwa ajili ya unenepeshaji, ili unapopeleka ng'ombe wako au mbuzi wako au kondoo wako kuuza, unapeleka mfugo ambao unajitosheleza. Kwa hiyo mazingira yetu yako mazuri, ofisi yangu iko wazi, ofisi za madisi ziko wazi, ya rasi iko wazi, ya wakurugenzi iko wazi, na tuko tayari kuwasaidia ili uwekezaji ufanyike kwa haraka.
Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ambaye alikuwa anaelezea miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza serikali ya awamu ya sita kwenye swala zima la uwekezaji. Ni kwa kivipi sekta ya uwekezaji imefanikiwa, na wewe mwenyewe umemsikia na fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo amezieleza. Hii ni Wekeza Tanzania. Hivi sasa nimeungana na katibu tawala mkoa wa Geita Profesa Godius Kahyarara. Yeye ni mchumi mbobevu. Hebu tuongee swala zima la uwekezaji katika miaka hii miwili mkoani Geita. Je, Geita bado inategemea madini peke yake? Profesa, tumefurahi sana kuwa na wewe tena kwenye kipindi.
Karibu sana, karibu tena.
Asante, na tunapenda kukutumia wakati wote kwa sababu ya uelewa wako kwenye swala zima la uchumi. Kwanza tuambie uchumi wa Geita uko vipi?
Uchumi wa Geita haujabadilika. Bado Geita ana nafasi kubwa katika uchumi wa Tanzania. Wengi hawafahamu tu, lakini ndio kweli ulivyo kwamba tukichukua mauzo ya nje ya nchi 40% ni dhahabu. Na unapozungumzia dhahabu Tanzania unazungumzia mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari alipokuja hapa mwezi wa 10 ni kati ya miradi aliyoifungua. Ukiangalia hii gold refinery aliyoifungua Mheshimiwa Rais mwaka jana, ni kati ya kubwa chache sana katika bara la Afrika, na kwa Afrika ni ya kwanza kwa sababu ina accreditations, the ISO certified, ina accreditations 5. Ukiangalia ile kubwa ya Rand ya South Africa haijafikisha baadhi ya accreditation ambazo GGR imezipata. Kwa hiyo katika hilo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake, maanake alipokuja hapa alituagiza kwamba anataka kuona Geita inachangia katika mipango yake kuhakikisha kwamba sekta ya dhahabu inachangia angalau 10% ya pato la taifa. Aliondoka mwezi wa 10, huu ni mwezi wa kwanza 2025 haijafika, tayari tuna zaidi ya 9% point katika pato la taifa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ataandika historia ya uchumi wa Tanzania Kwa kuwa ni mtu wa kuifikisha Tanzania katika nchi inayotegemea bidhaa nyingine zaidi ya kilimo ikiwemo madini. Hiyo 10% atakwenda na zaidi, kwa sababu tunasema sasa hivi tayari tuna 9%. Tuna mwaka mzima 2023, tuna mwaka mzima 2024, tuna mwaka mzima 2025. Na hakika kabisa dhahabu pamoja na madini mengine yatawezesha uchumi wetu kutegemea sekta ya madini kwa zaidi ya 10%. 10 itakuwa ni ndogo kwa spidi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Lakini Profesa, naona sasa Geita mmekuja kujikita zaidi kwenye kilimo na mkaangazia fursa ya upungufu wa mchele na fursa ya upungufu wa mafuta ya alizeti. Ili mnakuja kufanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli hili sisi tuliangalia tukaona ilikuwa, hatutaki kusema ni uzembe. Ukiangalia Geita imewekeza hivi, kuna viwanda vya kuchakata mafuta ya alizeti double refine vya kisasa. Kimoja kimefungwa pale Chato, kilitolewa na serikali ya Japan. Lakini pia kuna viwanda vya kisasa vya kukoboa mpunga, vya kupembua mpunga, vya kupolish, vya kugrade, vya kupaki katika level ya kimataifa. Mashine zote zilikuwa zimefungiwa huku katika magodown au katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo tulichokifanya katika mkoa tumesema kwamba kila mashine iliyoko Geita lazima iwake. Kama iwake basi tung'oe tufanye kitu kingine, iwe ma scrap. Kwa hiyo ukiangalia mashine zile nyingi ni mpya. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni malighafi. Tukaangalia kwenye alizeti kwa mfano, mkoa unahitaji at least tani 14,000 za alizeti. Kilikuwa kilimo hicho hakijatiliwa mkazo, lakini mwaka huu tuna uhakika kwa sababu GGM wametoa mbegu, halmashauri zimenunua mbegu, serikali imetoa mbegu ya ruzuku. Tunaona kabisa kwamba drive iliyopo sasa hivi kwamba angalau viwanda vilivyopo vyote vifanye kazi. Kama vyote vikifanya kazi, tuna uhakika wa kujitosheleza kwa sehemu kubwa ya mafuta ya kula kwa kuzalisha mafuta ya kisasa double refined hapa Geita. Lakini vile vile kuchukua maeneo machache kuweka kilimo cha kisasa hasa cha umwagiliaji, kwa sababu bahati nzuri mkoa huu ni kati ya mikoa ambayo ina mvua nyingi katika nchi yetu.
Profesa, tunazungumzia swala hili la kilimo kweli, hasa kwenye mpunga na alizeti, lakini kuna kama ukisasa hivi unakosekana. Hilo mmejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba mnapata yale mavuno kweli ambayo unazungumzia?
Kwanza tukiangalia katika huo kisasa kulikuwa na swala la utaalamu. Wenzetu wa Sokoine, chuo kikuu cha Sokoine huwa anapeleka vijana kusoma katika nchi za hasa Israel, sio kusoma hasa, ni internship program. Kuna vijana wanaenda wanafanya mambo ya hiyo agricultural engineering, masuala ya extension, masuala ya digital kwenye kilimo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutapata vijana angalau watano watano katika kila eneo walioenda kule Israel. Watakuja, watakaa na halmashauri zetu, wataleta ubunifu wao, na tayari wameshatutolea. Kwa mfano, kuna wataalamu wa kutengeneza mabwawa ya kumwagilia, kuna wataalamu wa kutengeneza maghala ya kuhifadhi vyakula, kuna wataalamu wa ubunifu wa kutumia digital kwenye kilimo. Wote hawa katika namna zao wataingia. Basi tuna imani kwa kufanya hivyo tutaboresha utaalamu katika sekta ya kilimo.
Eneo lingine baada ya mipango yote hiyo Profesa, kwenye uwekezaji sasa ni soko, soko la bidhaa sasa baadaye mmejipanga vipi katika yote haya?
Katika soko kama tulivyosema, tumegundua kwamba sehemu kubwa ya mchele wetu unauzwa nchi za nje, na tunakutana nao watu wanatoka nchi za jirani wanakuja na malori, wakati mwingine kunakuwa na shida za hapa na pale, wao na TRA, watu wahamiaji. Kwa hiyo tunachosema ni kwa sababu tu hatuna mfumo unaoeleweka, mfumo rasmi, soko la kimataifa hapa liko wapi? Kwa hiyo wenzetu halmashauri ya Bukombe wametenga ekari 100 kwa ajili ya kujenga soko la kisasa, soko la mchele wataliita ni Geita Rice Park, lakini kama transport, logistics zote za kimataifa zitafanyikia pale.
Profesa, mna fursa nyingi. Daraja la Kigongo Busisi nalo naona linaenda kwa kasi. Ni kweli mwakani 2024 kwa dalili inavyoonekana ni kweli litaisha. Mmejipanga vipi kwa fursa za kiuchumi kwa lile daraja kwa ujumla wake?
Kwanza katika hili tumshukuru tena Mheshimiwa Rais aliposema kwamba ataendeleza miradi ambayo ameikuta ni pamoja na hili daraja. Na ukiangalia spidi aliyoweka kwa sasa hivi hatuna shaka 2024 daraja linakamilika. Hasa daraja likikamilika inaonekana liko mkoa wa Mwanza, lakini hasa beneficiaries wa daraja la Kigongo Busisi ni mkoa wa Geita.
Ukianzia pale Sengerema penyewe, Geita watakuwa na fursa kubwa kama kutakuwa na miradi mingi, na tuna uhakika itaibuka tu katika upande wa wenzetu wa Mwanza, hasa katika mambo ya utalii. Maana huwezi ukatoka tu kwenye ile daraja ukaingia tena kwenye biashara ndogo ndogo. Tunategemea ukitoka kwenye daraja tuone hata hoteli za nyota 5, lakini ni wenzetu wa Mwanza tunawauzia. Hiyo ni concept waichukue, waifikirie hivyo. Lakini sisi kwa upande wetu Ibanda inaingilia pale, ndio maana ile Ibanda Economic Zone tuna uhakika serikali pale iligonga kabisa, na ndio utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Ibanda Irrigation Scheme ipo katika mipango ya serikali ya miaka 5.
Mwisho kabisa, sisi watafuta fursa za uwekezaji tunakosa nini?
Mnakosa mengi kwa sababu kama nilivyosema, ukiangalia uwekezaji unaotakiwa hata katika madini sio mkubwa kama ilivyo. Teknolojia inayokuja sasa hivi, nimeona jana walikuja kampuni kutoka China, wana vifaa, wanatafuta madini ardhini na nini. Mtaji unakuwa ni mkubwa kidogo, lakini uhakika na vivyo ni mkubwa zaidi. Lakini kwenye masuala ya mpunga, kwa shilingi milioni 1 mtu anawekeza katika ekari moja, na hiyo milioni 1 akivuna anapata mara 3 ya fedha aliyoingiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavikosa. Tungetegemea watu wenye uwezo wawekeze katika sekta ya kilimo, basi na nchi yetu iende mbele.
Nashukuru sana Profesa. Hivi sasa naungana na makamu rais wa AngloGold Ashanti ambao ndio wamiliki wa GGM. Tuongee naye watueleze kwa nini wameamua sasa katika kurudisha kwa jamii CSR, wameelekeza pia kwenye masuala mazima ya viwanda. Tunaye Simon Shayo, makamu rais, tunashukuru sana kuwa pamoja naye. Kwa nini mkaamua kwamba fedha nyingine zielekezwe kwenye uzalishaji wa viwanda?
Kwanza tunu yetu kubwa ya kampuni yetu ya AngloGold Ashanti na hivyo makampuni yote tanzu ikiwemo kampuni ya Geita Gold Mining ni kwamba ni lazima jamii inufaike kwa uwepo wetu pale tulipo. Kwa hiyo kwa maisha yetu yote ya mgodi tangu tumeanza, tumekuwa tukiwekeza kwenye shughuli za uzalishaji na shughuli zinazosaidia kuongeza tija, lakini maeneo ya kimkakati ambayo serikali imeyaona kama mkakati: afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Lakini tunajua kwamba mgodi ipo leo na kesho haipo. Baada ya mgodi huu kufungwa miaka hata kama ni miaka 10 20 ijayo, ni muhimu sana kubaki na shughuli za kiuchumi ambazo zinaweza kuishi bila mgodi. Na hivyo lengo letu la kuendelea kusapoti, kusaidia kuanzisha uchumi mbadala hasa kwenye sekta kama kilimo na uzalishaji na viwanda vidogo vidogo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kipato nje ya sekta ya madini na hivyo kupanua wigo wa uzalishaji. Kwa hiyo utaona kwamba tumesaidia kwenye uzalishaji wa alizeti kwa tija na kuongeza thamani kwa maana ya kukoboa, kupack na kugrade, na hivyo wanauza sasa wananchi wetu mpaka nje ya Tanzania. Lakini pia hivyo hivyo kwenye alizeti kulima na kuongeza thamani. Na mwaka huu kwenye fedha hii ambayo tumeunganisha miaka miwili, bilioni 18 ya mwaka jana, yani bilioni 9 mwaka jana na bilioni 9 mwaka huu, tutaenda pamoja na mambo mengine ukiondoa miundombinu, tunafanya pia upembuzi yakinifu wa miradi mikubwa ya kilimo kwenye eneo letu la Ibanda na eneo la Saraguro karibu na ziwa, lakini pia swala la ufugaji wa samaki kwa vizimba na uongezaji wa thamani kwa mazao ya samaki. Na tumetenga fedha ambazo zitafanya upembuzi yakinifu wa kuona kila zao ambalo linazalishwa Geita linaweza kuongezewaje thamani likauzwa likiwa na thamani zaidi, kuanzia nanasi kuja mazao ya mifugo. Tunajua halmashauri yetu ya Geita wamejenga machinjio makubwa yanayoweza kuchinja ng'ombe 200, lakini ng'ombe hao wa kisasa walio nenepeshwa hawapo. Kwa hiyo moja ya mambo tunafanyia upembuzi yakinifu ni unenepeshaji wa mifugo na kuweza kupeleka nyama bora kiwandani. Kwa lengo ni kuangalia mnyororo wa thamani kwa mazao yote ya kilimo, ya mifugo na mengine, na kuwasaidia jamii kuongezea thamani ili kusudi wasiendelee kuuza tu rasilimali, wauze kwa namna ambayo inaleta tija, inaongeza ajira, inaongeza kipato kwenye familia, lakini pia inaleta usalama wa chakula. Ndio lengo letu.
Na wakazi wa Geita waendelee kutegemea nini kwenu kama fursa za kuwainua kiuchumi?
Wakati wote tulivyo hapa, ukiondoa sisi ajira tunazotoa moja kwa moja, tutaendelea kufanya kazi na serikali na wadau wengine, kwanza kujenga taasisi za kibiashara, makampuni ambayo yanaweza kufanya biashara na sisi, na tumefanya hivyo kwa kushirikiana na biashara Baraza la Taifa la Biashara chini ya ofisi ya Waziri Mkuu NEC, na makampuni na biashara binafsi wamefunzwa, wengine wameshindana, wamepata kandarasi kubwa kabisa mgodini. Hizo ni fursa na tunaamini kwamba wataajiri watu, kwa sababu sisi hatuwezi kuajiri kila mtu. Kwingineko ni huku tunakojaribu kusaidia kwenye kilimo, viwanda Na viwanda vidogo vidogo na vya kati ambavyo vitaongeza tija. Kuna eneo tulilojenga kama miaka 4 iliyopita, eneo la Magogo la viwanda vya aina mbalimbali, kiwanda cha nguo, kiwanda cha ngozi, kiwanda cha kutengeneza matofali, kiwanda cha uchomeleaji ndani ya eneo moja. Eneo hilo lilikuwa limefungwa, sasa hivi tumekubaliana na halmashauri kwamba tutaenda kulifufua liweze kufanya uzalishaji. Hayo maeneo yote yanaajiri vijana, lakini yanatoa huduma na yanaongeza tija. Mwisho wa siku ni kwamba mbali na kuwepo mgodi, kuzaliwe viwanda vingine nje ya migodi. Kwa hiyo safari hii ya Tanzania ya viwanda, tunaamini kwamba kama kampuni ya madini tunaweza kuichajisha pia nje na uchimbaji wa madini.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni makamu rais wa AngloGold Ashanti ambao ndio wamiliki wa mgodi wa GGM, akieleza kwa nini nao wameamua kuingia kwenye swala zima la kuwezesha uwekezaji kwenye viwanda na sekta nyingine za uzalishaji, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, kukuambia wawekezaji wakati mwingine nini ambacho wanafanya. Na tuwashukuru sana Azania Bank kwa kutuwezesha kufika maeneo mbalimbali kama haya ili uweze kuona uwekezaji ambao unafanyika katika mikoa mbalimbali. Tunamshukuru sana mpiga picha wa Wekeza Tanzania Abdulmalik Jabil ambaye alihakikisha kwamba kipindi unakipata ipasavyo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, hii ni TBC1. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.